Ni administrative na yanatafutiwa tiba administratively. Mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni, KUB ni ofisi, kambi ya upinzani bungeni ni ofisi. Hata nikiwa magereza, KUB office ipo na ina wasaidizi, japo wengine wale wataalamu waliondolewa, mnakumbuka. Lakini kuna wabunge, kuna makamu mwenyekiti wa KUB, kuna mnadhimu mmoja Dilisu yuko matibabuni, kuna mnadhimu mwingine ambaye ana act. Ungetegemea kwa tukio kubwa kama hili, watu kwenye uongozi wa taasisi moja, mimi ni sehemu ya uongozi wa bunge, tufahamishane. Mimi kama KUB mbunge wangu anafukuzwa ubunge, nasoma kwenye mitandao, hata courtesy ya kuambiana haipo kwa sababu ya prejudice, kutokuwepo kwa nia njema. Upinzani, wacha tumkaange. Juzi siku ya Jumanne nilikuwa na kikao na spika Dodoma. Baada ya kutoka gerezani, miongoni mwa maeneo niliyokwenda, nimekwenda jimboni kwangu kuhadi misiba ndugu zangu, nimekwenda Dodoma kwenye ofisi za bunge, kwamba make pale ile ni taasisi, na miongoni mwa watu ambao nilifanya nao kikao ni spika wa bunge. Hali ikoje? Kambi inaendeleaje? Mnaendeleaje? Matatizo yako wapi? Kwa sababu pamoja na tofauti zetu bado lazima tufanye kazi. Pamoja na kwamba kuna maeneo hatukubaliani, lakini hatuachi ukweli kwamba wote tunawahudumia Watanzania. So I went to see our speaker. Jambo hili alikujitokeza. Naliona mitandaoni jana jioni. Hivi inawezekanaje kufika uamuzi wa kuwafutia wananchi waliopiga kura zaidi ya 100,000 wa jimbo la Arumeru mbunge wao? Alafu tafsiri yake ni nini? Na barua imeshaandikwa kwa msimamizi wa uchaguzi, naye ameshatangaza tunarudia uchaguzi. Yaani you are going to spend another 4-5 billion shillings za Watanzania. This is not, hii si siasa. Hii si siasa. Sasa nimezungumza na Mheshimiwa Nassari jana usiku, leo asubuhi nimemwelekeza leo azungumze na Watanzania, azungumze na viongozi wa jimbo lake, wananchi wake, na azungumze na taifa, aeleze ni nini kilitokea, kwa sababu si kweli kwamba Mheshimiwa Nassari hajahudhuria vikao vyote vya bunge, kwa maana na pamoja na kamati zake. Sasa utetezi sio kazi yangu kumtetea. Mi kazi yangu ni kutetea principle. Kazi yangu ni kutetea logical. Na pale penye logic itumike. Is it necessary kweli kwa taifa letu masikini leo kwenda kutumia shilingi bilioni 5 kurudia uchaguzi? Tume ya uchaguzi imebasti bajeti yake ya mwaka jana kwa sababu ya uchaguzi wa marudio. Hizi chaguzi za magumashi, bora zingekuwa chaguzi za kweli, chaguzi ambazo tunakwenda kuidhalilisha demokrasi. Do we have to do that? Hivi kweli kwetu ni priority? Na hili nalisema hata angekuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi kafanyiwa hivi. Nimesoma kauli ya naibu katibu mkuu Zanzibar akizungumza kwamba mzazi mwanao hata akivunja bilauri husherehekei na kukimbilia kumwadhibu. Unatafuta kwanza utaratibu wa kiuzazi, parental methods, kujaribu kusolve tatizo lake. Issue ya kumfukuza mbunge ni extreme.
Ukishakwenda kwenye hizo extreme ujue kwamba hakuna remedy nyingine yoyote imewezekana. There was no communication. Bunge alikuwa kwenye kikao cha wabunge wenzake jana kwenye kamati Moshi, anakutana na taarifa mitandaoni. Hii ni prejudice. Kwa hiyo atazungumza yeye, ataeleza kinagaubaga ni nini kiliendelea, na kama spika na timu yake wataendelea kufanya hayo, kufukuza wabunge unlawfully katika misingi ambayo haieleweki, ni bahati mbaya sana. Kama nilivyosema, ni bahati mbaya kwa taifa kuliko ilivyokuwa bahati mbaya kwa vyama vyetu na wabunge wenyewe. Kwa leo naomba niishie hapo, ili kama kuna chochote cha kuendelea atatushauri Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu. Kama kutakuwa kuna maswali pengine ama chochote, basi tutakuwa tayari kuyajibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mmeanza. Naomba tutulie tu, kama ni picha zozote mtakazotaka tuzitengeneze, tutazitengeneza kwa utaratibu mzuri tu. Msihangaike sana. Sina uhakika kama katika aliyozungumzwa kuna lipo ambalo limezungumzwa nusu nusu.